Wakulima wa nyanya wa kaunti ya Kirinyaga wana matumaini ya kupunguziwa gharama ya kutafuta mbegu baada ya serikali ya kaunti hiyo kujenga kituo cha kuzalisha mbegu za zao hilo eneo la Kangai huko Mwea. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru, ujenzi wa kituo hicho cha kuzalisha mbegu bora na za bei nafuu utakamilika mwishoni mwa mwaka huu wa kifedha. Kaunti ya Kirinyaga inaongoza nchini kwa kuzalisha nyanya ambapo wakulima huvuna zaidi ya tani 100,000 kila mwaka.
Na hii soko ikiwa karibu itatusaidia juu sasa hakuna expenses ya kuendea. Hii hapa tunaenda miguu, tunachukua nyanya, tunapeleka kwa shamba, tunachukua kitu kingine tunapeleka kwa shamba, kwa hivyo itakuwa more expenses.
Tunachukua nyanya kutoka Naivasha ama tunaenda Mutithi, na transport inakuwa bei kali sana kwa sababu mafuta iko juu. Kwa hivyo ikikuja hapa karibu tutasaidika kama wakulima.
Our farmers have been receiving the seedlings from quite far, as far as Naivasha. Now we want them to be able to get quality seedlings from around at affordable costs. And therefore, this is a critical project, particularly for tomato farmers and other horticulture crops. We'll be able to support our farmers throughout.
Through this Wezesha program, we have supported 69 farmers groups to upscale tomato production, and this is increasing the tonnage that is being produced in Kirinyaga. We have given 1.1 million seedlings and have been planted in an extra 122 acres of land, increasing the tonnage of tomatoes by 11,000 tons.